Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakukaribisha tena siku nyingine ya leo tunapoendelea na mfululizo wa vipindi hivi vya masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka katika kitabu cha Zaburi. Leo tutakwenda kujifunza somo la tisa linalosema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tutakwenda kuangalia ni nani huyu mbarikiwa ambao tunakwenda kumjifunza siku ya leo. Na upande wangu wa kulia niko na kaka Charles na mkono wangu wa kushoto niko na kaka Hezron na mimi ninaitwa Daniel. Na kabla hatujaanza hili somo letu la siku ya leo, tapenda tujikabidhi kwa Mungu kwa maombi na nitamkaribisha kaka Charles aweze kutukabidhi kwa Bwana. Karibu.
Amin. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kutuwezesha kufika katika juma hili tunapoenda kutafakari machache kupitia neno lako takatifu. Tunaomba kila atakayesikiliza na kulitazama somo hili, Roho wako Mtakatifu akamvuvie huko aliko, na sisi pia Baba yetu wa mbinguni tunapojadili hapa, Baba ukatuvuvie Roho wako Mtakatifu. Hivyo tuombavyo ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina.
Na fungu kuu au fungu la ukariri katika somo hili linatoka katika kitabu cha Zaburi 118 fungu la 22 na la 23, nasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Sasa tunakwenda kujifunza aliyebarikiwa ambaye alikuja kwa jina la Bwana, na fungu linatuambia kwamba ni sawasawa na jiwe ambalo waashi walilikataa.
Mm.
Na hili jiwe ambalo waashi walilikataa, cha ajabu ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni.
La pembeni.
Na ndio maana fungu linamaliza kusema neno hili limetoka kwa Bwana nalo ni ajabu machoni petu, kwa sababu alikuwa jambo la kawaida kwa jiwe kukataliwa na waashi, alafu eti likaja likawa jiwe kuu
Petu. La pembeni.
La pembeni.
la pembeni, kwa sababu ni watu ambao walikuwa na taaluma, ni kama mainjinia.
Mm.
Wakikwambia kwamba hii simenti haifai, wanamaanisha wanachokisema kwa sababu wanajua wanachokizungumza.
Mm.
Wakikwambia bwana hizi kokoto weka pembeni, wanamaanisha wanachokifanya, na uking'ang'ana unaweza ukaona matokeo yake.
Yake.
Kwa hiyo tutakwenda kujifunza sasa ujumbe huu wote kutoka katika hili fungu la kukariri pamoja na kichwa linahusika vipi kwa huyu mbarikiwa ambacho tutakwenda kumwangalia katika lesoni ya siku ya leo.
Mm. Mm.
Na baada ya utangulizi huo, ningependa nianze na kaka Hezron atupatie kidogo ujumbe ambao tunaupata kutoka katika somo la siku ya leo. Huyu mbarikiwa ni nani na kwa nini anafananishwa na jiwe ambalo walilikataa waashi, na kwa nini jambo hili linaonekana ni jambo la ajabu sana machoni petu? Yeah.
Asante ndugu mwenyekiti, na nashukuru kwa utangulizi wa somo ambao umetangulia kuweka. Kwa ujumla somo kama ambavyo kichwa kinatangulia kusema kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
La Bwana.
Haya ni maneno ambayo tunayaona kwenye kitabu cha Mathayo sura 23 na ile fungu la mwisho kabisa. Yesu anawaambia Wayahudi kwamba hamtaniona tena hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Na ukumbuke kwamba haya maneno alikuwa akiyanukuu kutoka kwenye Zaburi ya 118 kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Ile siku ya Jumapili ametaja kama mchungaji wa kiungu. Sasa ukiangalia maneno haya tunayapata kwenye Zaburi ya 23 ambapo mtunzi wa Zaburi ya 23 ni Daudi. Anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na ninapenda maneno haya kwa sababu Daudi anasema kile kitu ambacho ana uzoefu nacho. Kwa sababu tukumbuke Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Kwa hiyo anajua sifa ya mchungaji kwamba mchungaji, sifa moja mchungaji ni kwamba anautoa uhai kwa ajili ya kondoo.
Ya kondoo.
Na hata Daudi mwenyewe alipokuwa akimwelezea Sauli wakati wa kwenda kumuua Goliati, anasema alipokuwa akichunga kondoo, dubu alipokuwa akija akitaka kumshika kondoo, Daudi humkamata na kumnyang'anya yule kondoo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinabainisha kwamba mchungaji ni mwema ni kwamba anahami kondoo zake na anahakikisha kwamba kondoo zake ziko salama.
Salama.
Na Daudi anaposema hivyo, Yesu anakuja kutaja maneno haya kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10, anasema kwamba mimi ndimi mchungaji mwema. Na sifa mchungaji mwema ni kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na anaweka tofauti kati ya mchungaji mwema na mtu wa mshahara.
Na hili linatakiwa tuchukue tahadhari kwamba isije ikaonekana kuwa ni hatari au ni vibaya kwa wachungaji wetu kulipwa mshahara kama sehemu ya watumishi wa Mungu. Si hivyo. Anachotuwekea tahadhari hapa ni kwamba mtu wa mshahara sasa ambaye sifa yake ni kwamba hana uchungu na kundi. Kwa hiyo hata anapoona mbwa mwitu anakuja, yeye anakimbia, analiacha kundi na anarauliwa na nani? Na mbwa mwitu. Lakini anasema kwamba yeye ndiye mchungaji mwema. Kwa nini? Kwa sababu yeye anahakikisha kwamba hamkimbii nani? Hamkimbii mbwa mwitu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10, anasema fungu la 7, anasema basi Yesu akawaambia tena, amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi atatoka na ataingia na kutoka, naye atapata nini? Atapata malisho. Anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo Kristo anachotubainishia hapa ni kwamba mtu akiingia kwa njia nyingine ambayo yeye mwenyewe ndiye njia, ndiye mlango, kwamba mtu akiingia kupitia mlango mwingine, huyo mtu ni mwizi. Sasa anasema yeye ndiye mlango, kwamba mchungaji mwema ni yule anaingia kupitia mlango ambayo yeye mwenyewe ndiye mlango. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaingia kupitia yeye mwenyewe, kupitia kafara yake na dhabihu kuu ambayo ndiye aliitoa pale msalabani kwa ajili ya kupata uhai kwa ajili ya kondoo zake. Sasa anasema yeye mwenyewe ndiye mlango, alafu anasema mtu akiingia kupitia mlango ambao ni yeye, huyo mtu ataingia na kutoka. Lakini kama mtu akija ambaye ni mchungaji mwingine ambaye atapitia njia nyingine, anasema huyo mtu ni nani? Ni mwizi. Na anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 ile aya ya 6 kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ni kupitia njia yake tu, kwa sababu yeye amesema yeye ndiye njia, kweli na uzima, na pia amejitaja kwamba yeye ndiye mlango. Kwa hiyo mchungaji mwema sharti aingie kupitia mlango wa nani? Mlango wa Kristo. Kuna maneno haya kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, mjumbe wa Mungu alipokuwa akielezea kuhusiana na mafungu hayo, anasema ni ule ukurasa wa 476, anasema Daudi alikuwa ameimba hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi ya 23 aya ya kwanza. Na Roho Mtakatifu kupitia Ezekieli alikuwa amesema, nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, naye atawalisha, nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nami nitafanya agano la amani nao. Kristo alielekeza unabii huu kwake mwenyewe na alionyesha tofauti iliyokuwepo kati ya tabia yake na ile ya viongozi wa Israeli. Muda si mrefu Mafarisayo walikuwa wamemfukuza mtu kutoka katika zizi lao kwa sababu alithubutu kutoa ushuhuda kuhusu uweza wa Kristo. Walikuwa wameikatilia mbali roho ambayo mchungaji wa kweli alikuwa ameivuta kwake. Katika hili walikuwa wameonyesha kwamba hawajui kazi iliyokabidhiwa kwao na ya kwamba hawastahili ile hali ya kutumainiwa waliokuwa wamepewa kama wachungaji wa kondoo. Sasa Yesu alionyesha mkinzano uliokuwepo kati yao na mchungaji mwema, na alijionyesha kwamba yeye ndiye mwangalizi halisi wa kundi la kondoo la Bwana. Kabla ya kufanya hilo, hata hivyo, alijiongelea katika kielelezo kingine. Alisema hivi, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Wale Mafarisayo hawakuona kwamba maneno haya yalisemwa dhidi yao. Walipokuwa wakitafakari mioyoni mwao kuhusu maana ya maneno hayo, Yesu aliwaambia waziwazi kwamba mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi atatoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo katika maneno haya mjumbe wa Mungu anaonyesha kile ambacho Kristo alikiweka wazi baina yake yeye na viongozi wa dini. Na anasema kama mtu atabainisha njia nyingine kwa kondoo za Kristo, huyo mtu ni mwizi.
Lakini njia ambayo tunapaswa kuibainisha kwa kondoo wa Kristo ni njia ya Kristo ambaye yeye mwenyewe ndiye anasema yeye ndiye njia na kweli na uzima, na kupitia yeye watu wote wataingia katika zizi la Mungu. Asante mwenyekiti.
Amina. Ya, kwa hiyo tumejifunza kwamba huyo ajaye kwa jina la Bwana ni Yesu, lakini ndiyo huyo huyo pia ambaye anafananishwa na jiwe kuu la pembeni, na tumeona mambo mawili kwamba yeye ni mchungaji, na kama mchungaji anasimama kuhakikisha kwamba usalama wa kondoo wake uko vizuri.
Naam, naam. Mm. Mm. Uko vizuri, naam.
Kama vile ambavyo jiwe la pembeni linafanya kazi. Jiwe la pembeni liko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jengo zima liko salama.
Mm, mm.
Bila jiwe la pembeni hamna jengo ambalo linasimama. Hata wajenzi wa leo wakiwa wanajenga gorofa kwenye kona mle sio wanatengeneza mihimili mizito mikubwa
Inasimama, yes.
Mm.
ili kuhakikisha kwamba jengo linakwenda vizuri.
Naam.
Ya, kwa hiyo jiwe la pembeni linapaswa kuwa sawa. Hata kwa yale majengo ambayo hayawekewi mihimili, yale majengo ya kawaida tu ambayo sio magorofa, lile tofali la kwenye kona linapaswa liwe tofali zuri ambalo limekaa sawa sawa. Sio ambalo limeishaisha limefanya fanyaje, yaani inatakiwa liwe limenyoka vizuri, kwa sababu likiwa la hovyo linaharibu hata sehemu nyingine ya jengo. Kwa hiyo Yesu ni jiwe kuu la pembeni na anasimama kama mchungaji wetu kuhakikisha kwamba sisi tuko salama.
Mm.
Yeah, kwa hiyo kuna jambo lingine ambalo kaka Ezra amelizungumza hapa, limesoma kwenye kitabu cha Zaburi 23 kwamba Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, na hii inamtofautisha Yesu na wachungaji wengine.
Na kitu. Mm.
Kwa sababu wachungaji wengine kama kwa mfano jua limepiga na nyasi zimekauka, hakuna malisho, hawana kitu ambacho wanaweza wakakifanya. Na ukiangalia kwenye sura ya 24 ya Zaburi, Daudi anazungumza kwa nini amesema kwamba akiwa na Bwana kama mchungaji wake hatapungukiwa na kitu. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali
Ya Bwana.
Ya Bwana.
ya Bwana. Na sio hivyo tu, vyote hivi yeye ndo aliyeviumba. Kwa hiyo hata kama hakuna nyasi, anaweza akasema nyasi tokea, kondoo wangu wale, na nyasi zikafanya nini?
Mm, zikatokea.
Zikawa zikatoka.
Zikatokea. Kwa hiyo tukiwa na Bwana kama mchungaji wetu, manake tuko salama zaidi kuliko mchungaji mwingine yeyote ambaye tunaweza tukawa tunamfikiria.
Mm.
Ya, sasa kuna vitu vingine ambavyo vimezungumziwa kwenye lesoni vikiwa vinafunua tabia ya Yesu kama mbarikiwa, tabia ya Yesu kama jiwe kuu la pembeni, ukiachana na kafara aliyoitoa, lakini pia ukiachana na vile ambavyo ametambulishwa kama mchungaji wetu. Na nitakukaribisha kaka Charles uweze kuelezea hivyo vitu vingine ambavyo vinazungumzwa kuhusu Yesu ambavyo vinamuonyesha kwamba yeye ni mbarikiwa.
Ni mbarikiwa.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Katika somo hili kuna kitu ambacho tena kinamfanya Yesu kama mbarikiwa na jiwe kuu la pembeni, na kitu hicho ni jinsi alivyo mwaminifu kwenye agano lake. Katika Zaburi zimeweka wazi jinsi Mungu anavyoingia agano pamoja na wanadamu, lakini hazikuacha tu kwamba kuingia hilo agano, lakini zimeweka wazi jinsi ambavyo ni upande gani umekuwa daima mwaminifu na upande gani umekuwa ukionyesha udhaifu katika agano, na zimekuwa wazi pasipo kupepesa macho kwamba upande ambao daima umekuwa mwaminifu ni upande wa Mungu na upande ambao unaonyesha udhaifu ni upande wa watu wake. Sasa na tunapofikia hapo, unajua Zaburi inavyojaribu kueleza hivyo, inaeleza jinsi ambavyo wakati mwingine tunakosa uaminifu juu ya agano, na si kwamba nakuta tulijui, ila kwa sababu tunataka urahisi, uwepesi fulani katika mambo fulani fulani yanapokuwa yakitutinga. Lakini pale basi tunapotambua Mungu bado amekuwa haangalii ile hali ya kutokuwa uaminifu kwetu katika agano, anaangalia mioyo yetu ya kuwa tayari tena kurudi tena katika lile agano.
Mm.
Si kwamba lile agano linafutwa tena linaanza jipya, ni lile lile, basi tunahuishwa, tunaendelea na lile agano. Lakini Mungu amekuwa akizungumza nasi kupitia tunapokuwa hatusikii sauti na si waaminifu katika agano, katika historia za watu ambao ameingia nao agano, Amekuwa akiruhusu hata hukumu kuja juu yao ili kukumbusha lile agano. Na ndio maana hata mtunga Zaburi katika ile Zaburi ya 89 mstari wa 46 anajaribu kusema kwamba hata lini Bwana. Ni kwanza ukisoma Zaburi 89 38 hadi 45 inaongelea jinsi ambavyo ukengeufu uliokuwepo. Lakini Zaburi 89 46 inazungumzia sasa hata lini sasa hayo mambo yataendelea. Ni moyo ambao sasa unahitaji kurudi kwa Bwana. Ni moyo ambao sasa unamhitaji tena Mungu agairi zile hukumu ili uhusiano wao uendelee kuwa mzuri.
Mm.
Kwa hiyo ni lile swali haliko kwa ajili ya kutaka majibu, ili ni swali ambalo linaonyesha kwamba liko tayari kunyenyekea katika uso wa Bwana. Kwa hiyo Mungu anatualika tena na tena. Tukisoma kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 241, mjumbe wa Mungu ana kitu cha kutueleza pale. 241 anasema kwamba uvumilivu wa Mungu ulikuwa mkubwa sana kwa wanadamu, lakini walipodumu kwa ukaidi katika mioyo migumu, alitoa mkono wake wa ulinzi juu yao. Walikataa kusikiliza sauti ya Mungu katika kazi alizoziumba na katika maonyo, ushauri na makaripio ya neno lake, na hivyo alilazimika kuzungumza kwao kupitia kwa hukumu. Kwa hiyo mambo haya kama siku za nyuma tulivyoona somo na nili kwamba tuliona katika somo la baadhi ya masomo huko nyuma kwamba taifa la Israeli lipo mbele yetu kama mfano likituonya, na Mtume Paulo anazungumza hivyo hivyo kwamba mambo haya yaliwapata kwa ajili ya mifano ili kutuonya.
Mm. Mm.
Kama Israeli ilipitia hali fulani ya kutoka kwenye agano, na sisi kama tutatoka kwenye agano ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo hii inatusisitizia kwamba kama tutaendelea kudharau jiwe kuu la pembeni ambaye ni mwaminifu katika agano lake, yuko tayari kulitegemeza hekalu lote. Kama tutalipuuza na kulidharau, ni hakika kwamba jengo letu halitakuwa imara. Na ndio maana hizi hukumu zilikuwa zinakuja kwa wana wa Israeli kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kama wao walivyo hekalu kimepungua, ambacho kinahitaji kuwekwa ili jengo liwe imara. Sawa.
Amen.
Amina. Yeah, kwa hiyo kaka Chazi ametufunulia kitu kingine kikubwa sana kwamba Yesu pia ni mwaminifu katika agano lake.
Mm.
Sisi huwa tunaweka maagano kadha wa kadha, lakini wakati fulani tunashindwa kuwa waaminifu, sio kwa sababu tumechagua kutokuwa waaminifu, ila kwa sababu ya uwezo wetu mdogo wa kukabiliana na changamoto.
Yes.
Mm.
Unaweza ukasema bwana, kesho tutakutana saa 2 na ukaamka kweli mapema, ukakutana na foleni njiani, au ukakutana na ajali njiani, ikabidi usubirie matrafiki waweke kila kitu vizuri, ukajikuta umechelewa, sio kwa sababu umepanga kuchelewa, ila kwa sababu uwezo wako ni mdogo.
Umechelewa, yes.
Ni tofauti kwa Mungu. Mungu anaposema nitafanya, atafanya, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinachoweza kumzuia.
Kinachomzuia, yes.
Na kama ambavyo umezungumza kwamba tunamhitaji yeye ili kuweza kusimama, tunabidi tujifunze kwenye historia ya zamani. Wana wa Israeli na Wayahudi kwa ujumla wao walipomuacha Mungu, nini ambacho kiliwapata? Na ikiwa hayo mambo hatuyafurahii na hatupendi hatupate sisi pia, ni lazima tumpokee Yesu Kristo ya kama rafiki yetu, kama jiwe kuu la pembeni, kama ambavyo umezungumza kwamba pia Mtume Paulo anasema kwamba je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu?
Mm.
Kwa hiyo pia hata miili yetu ni hekalu, na kama hekalu, kama ambavyo mahekalu yalikuwa yanahitaji jiwe la pembeni ili kusimama, maana yake na sisi pia tunamhitaji Kristo ili kufanya nini?
Kusimama.
Kusimama. Kwa hiyo ni jambo la msingi, lakini pia Yesu Kristo anafunuliwa pia kama jiwe kuu la pembeni, lakini pia kama mbarikiwa kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya mbinguni. Yesu Kristo yuko mbinguni akituombea, pamoja na kwamba alikuja duniani akafa. Alafu kuna watu wengine pia ambao Huenda ni kwa sababu ya kutokujifunza vizuri sasa huduma ya patakatifu.
Mm.
Anasema haiwezekani kwamba Yesu anatuombea na wakati pale msalabani alisema imekwisha. Unaona?
Mm.
Ni kwa kutokujua tu kwamba huduma ya patakatifu ilikuwa inakwenda vipi, na ndio maana ukimwambia akisoma mtu hata kitabu cha Ibrania kwamba yuko mbinguni anatuombea, anaona ni kama vitu ambavyo havieleweki.
Ikoje? Mm.
Kwa hiyo Yesu yuko mbinguni anatuombea, anakamilisha, anafanya huduma yake ya mwisho, na baada ya hiyo atakuja.
Mm. Yeah.
Na anapokuja sasa atakuja kama mfalme, sio tena
Mm.
Kuhani.
kama kuhani.
Mm.
Mm.
Ya, kwa hiyo ni vizuri kutambua hicho kinachoendelea ili pia fursa hii kidogo ambayo imebaki tuitumie vizuri.
Yes. Mm.
Kwa hiyo tutengeneze mahusiano yetu mazuri na Yesu Kristo, tutengeneze maisha yetu vizuri, atakapokuja atukute tukiwa sehemu ya familia yake, sehemu ya mwili wake, kama ambavyo Mtume Paulo anazungumza kwamba tu mwili wa Kristo.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Na Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, na tunapokwenda sasa kuhitimisha somo letu la siku ya leo, nitakaribisha kaka Charles au kaka Hezron kama kuna chochote cha mwisho cha kuhitimisha kabla hatujaomba
Naam, naam.
Mm.
ya kwa ajili ya somo hili.
Mwenyekiti, ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 7 fungu la 21, Yesu anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mm. Mm. Ya mwamba.
Na tunajua kwamba mwamba ni Kristo mwenyewe.
Mm.
Na kama tusipojenga juu ya mwamba, Yesu anasema kwamba mvua ikanyesha kwenye fungu la 25, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba misingi ikikitwa juu ya mwamba ambaye ni Kristo mwenyewe.
Mm.
Sasa Yesu anasema mvua itakaponyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma.
Mm.
Kwa hiyo anapozungumzia vitu hivi anazungumzia vile vitu ambavyo vinaweza vikatoa imani yetu kwa Kristo, kwamba hata vitakapokuja, ikiwa imani yetu imekitwa juu ya msingi imara, hata kama majaribu yakija, misukosuko ikija, dhiki, udhia, havitaweza kutuondoa, havitaweza kubomoa ile nyumba, kutoa imani yetu kwa Kristo ambaye ndiye mwamba mkuu.
Mm. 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 Mm.
Na kama ambavyo tumeona kwamba jiwe ambalo walilikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, na neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Mm.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba hili hili jiwe lililikataa waashi ndilo ambalo nabii pia amebainisha, kama ambavyo watunzi wa Zaburi walibainisha kwamba mwisho wa siku ni kwamba tutaimba kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, kwa sababu kwa mara ya kwanza anaingia Yerusalemu amepanda punda na mwanapunda, maneno ambayo litabiriwa na Zaburi hiyo hiyo kwamba yeye ni mfalme anayekuja amepanda punda na mwanapunda.
Mm. Mm.
Lakini pia akatabiriwa kwenye Zekaria sura ya 9 na ile aya ya 9 ambayo pia imekuja kubainishwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 21 kwamba yeye ndiye anayekuja ambaye amebarikiwa kwa jina la Bwana.
Mm. La Bwana.
Wakati huo alikuja kama mfalme wa neema, kuanzisha ufalme wa neema ambao unakuwa mioyoni mwetu. Lakini kwa mara ya mwisho atakapokuja mara ya pili sasa kama mfalme wa utukufu.
Mm.
Kwa hiyo haya maneno yalionyeshwa na watunzi wa Zaburi. Kwa hiyo Zaburi walionyesha mpaka kipindi cha mwisho kwamba Kristo atakuja kama mfalme wa utukufu, amebarikiwa na anakuja kwa jina la nani?
Mm.
Kwa jina la Bwana, kama ambavyo alikataliwa kama jiwe lililokataliwa.
Mm.
Na ukisoma kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ile sura ya 997 kuhusiana na jiwe lililokatawa waashi, anasema mawe kadhaa yalikuwa yamechaguliwa kwa nyakati tofauti, lakini chini ya mgandamizo wa uzito ule mkubwa yalikuwa yamevunjika vipande vipande. Mengine hayakuweza kustahimili matokeo ya mabadiliko ya ghafla ya hali ya hewa. Lakini hatimaye mwitikio ulielekea kwenye jiwe lile lililokataliwa na kwa muda mrefu. Lilikuwa limewekwa mahali lilipokutana na hewa, jua na dhoruba, lakini halikuonyesha ufa hata kidogo.
Mm.
Na ukiangalia wakati ambapo Yesu amepanda punda na mwanapunda anaingia Yerusalemu, walikuwa wametandika nguo zao chini, wametandika matawi ya mitende, wanaimba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, kwamba kama alivyokataliwa, kama jiwe, kwa mfano wa jiwe lililokataliwa, ndivyo mwisho wa siku litakavyokuwa jiwe ambalo litakuwa imara na msingi mkuu, na watu watamgeukia wakisema amebarikiwa yeye ajaye kwa nani? Kwa jina la Bwana.
Kwa jina la Bwana.
Kwa mwisho wa siku ni kwamba hili hili jiwe lililokataliwa, Kama ambavyo Biblia inasema limekuwa jiwe kuu la pembeni, atakapokuja pia kama mfalme wa utukufu, watu wakiimba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tujenge juu ya msingi, juu ya mwamba imara, yaani imani zetu zikitwe juu ya mwamba, misingi ikitwe pale. Kwa hiyo hata shida zitakapokuja hatutaweza kuondolewa pale mpaka tutakapoimba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Asante mwenyekiti.
Amina.
Ya, kitu kingine tena mwenyekiti, kitu ambacho umekisema kwamba wengi wanasema kwamba Yesu alishakufa msalabani na habari ya kuniombea mbinguni hiyo siamini sana. Ni kweli tunayo na hatupaswi kuweka mashaka juu ya kifo cha Yesu, maisha yake, ufufuo wake, hatutakiwi kuweka mashaka juu ya hivyo. Lakini tunaposhindwa kuamini huduma yake hapa takatifu, tunakuwa hatujaweka msingi kama kaka Ezron alivyoweka. Hatujajenga nyumba zetu katika msingi, na lile jiwe kuu la pembeni nakuta halijafiti. Kuna mahali ambapo tunakwama. Na hili jambo liliwakuta Waebrania. Ukisoma kitabu cha Waebrania ile 10, ambapo Mtume Paulo anaelezea kwamba Kristo ni kuhani. Wanasema kuhani vipi na wakati ametokea katika kabila la Yuda ambalo kabila hilo Musa hajawahi kulizungumzia? Na wakati tunaelewa makuhani wote wanatoka katika kabila la nani?
La Lawi.
La Lawi. Anakuwaje kuhani? Na katika Biblia hakuna mahali ambapo mfalme amewahi kuwa kuhani kwa wakati mmoja. Lakini kimsingi wakashindwa kuelewa kwamba ukuhani wa Haruni umeanza wakati gani? Je, wakati wa kabla ya taifa la Israeli kuwepo kulikuwa hakuna makuhani? Hilo jambo hakulikumbuka. Ndio Paulo anawasisitizia kwamba je, hamkupata kusoma kwamba Melkizedeki alikuwa mfalme na kuhani pia? Kwa hiyo anaturudisha kwamba Kristo ni kuhani sawa sawa na ukuhani wa Melkizedeki. Je, huyu tena anasema kwamba huyu hata Biblia haikunena habari ya baba yake wala yani haikunena uzao wake kwamba ametokea wapi. Kwa hiyo habari ya kwamba huyu mbona anatokea kabila la Yuda, anawezaje kuwa kuhani? Kwa hiyo na watu wengine wanafikiri kwamba ni busara sana kufanya hivyo, lakini kama hatujamfanya Kristo kuwa jiwe kuu la pembeni kwa kuamini huduma yake ya patakatifu, tunakuwa tumejipunguzia mahali fulani ambapo tunalifanya jiwe lisifiti kwenye mahekalu yetu. Kwa hiyo kwa wakati mwingine tutapotea kwa kutokuweka tumaini juu ya hapo.
Amina. Ya, kwa hiyo tumejifunza habari za Yesu Kristo kama ambavyo zimefunuliwa kwenye kitabu cha Zaburi, na moja ya vitu ambavyo nilikuwa natamani sana mpenzi msikilizaji ubaki nacho, kiachana na yote ambayo yamezungumzwa katika pointi ambayo imezungumza kwenye kitabu cha Mathayo 7 kuanzia fungu la 24, inaelezea tofauti ya wale ambao wamejenga katika Yesu Kristo na wale ambao wamejenga juu ya mchanga, ambaye kiukweli ni upande wa shetani, maana pande ni mbili.
juu ya mchanga,
Yes.
Ya, Yesu anasema kwamba wote hawa nyumba zao kabla ya changamoto zinaonekana zimesimama. Na wote hawa changamoto zinawakabili. Lakini ni mmoja anayesimama na mwingine anaanguka. Hii inamaanisha tunapokuja kwa Yesu hamna majaribu ambayo yanaondolewa. Kinachoongezeka ni kwamba Kristo anatupatia kwa nguvu zake uwezo wa kusimama.
Amen.
Basi. Kwa kama kuna mtu anakuhubiri injili huko nje, njoo kwa Yesu, matatizo yako yote yataondoka. Unadanganywa. Unadanganywa. Yesu Kristo haji kuondoa matatizo, anakuja kutupatia amani ambayo ulimwengu hauwezi ukaitoa.
Yes.
Ya, kwa hiyo hicho ndicho ambacho Kristo anakuja kukifanya maishani mwetu, na Mungu akubariki, ukaweze kuwa na tafakari njema. Haya ambayo tumeyajadili yote hapa yanaweza yakawa ni mafupi sana. Pata muda, pitia mafungu tuliyoyataja hapa, pitia nukuu tulizozisema hapa, pitia sura zinazozungumzia Yesu Kristo kwenye Zaburi na kwenye vitabu vya Injili. Pata tafakari ya ujumla na Roho wa Kristo akaweza kukuongoza.
Amina.
Ya, kwa kuhitimisha somo letu la siku ya leo, nitakaribisha tuweze kufunga macho na kupata ombi. Tuombe.
Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa huduma ya Mwokozi Yesu Kristo hapa duniani. Alikuja kwa ajili yetu na hata baada ya kuondoka bado anafanya kwa ajili yetu. Na pia atakapokuja atatuchukua ili tukaweze kuwa pamoja naye na kutawala pamoja naye. Ni yani amejitoa kweli kweli kwa ajili yetu, na tunalisifu na kulitukuza jina lako kwa ajili yake. Tunaomba mioyo yetu ikaweze kuandaliwa kwa ajili ya kumpokea atakapokuja mara ya pili. Wakati tulio nao ni wakati wa majaribu, wakati ambapo shetani amezungusha kila mahali changamoto na mitego mingi kutufanya tushindwe kumuona Mwokozi akifanya kazi katika maisha yetu. Tunaomba kwa ajili ya somo hili, tunaomba kwa ajili ya msikilizaji, tunaomba kwa ajili yetu sisi wenyewe, na tunaomba ulinzi wako mpaka pale ambapo tutakutana tena, ikiwa ni Yesu atakapokuja duniani au ikiwa maisha yetu yataendelea kuwepo hapa duniani. Tunakabidhi ratiba zetu zinazofuata mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.
Amina.